Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Prophet IPM Mwijaku ni mhamasishaji sana wa vijana wengi mtandaoni. Mwijaku ameigiza igizo fulani hivi ambalo Wakristo wamemwataki sana baada ya kujifanya yeye ni mchungaji, akawa anaombea kwamba nataka utoke pepo nini na nini. Baadaye akasema tumia sabuni hii. Watu wakasema kwa nini umewakilisha kwa kutumia uchungaji, kwa nini usingetumia Uislamu kwenye dini yako? Tunataka tufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Unavyomuona mtu anavaa zile kola, zile kola ambazo ni za kichungaji na yeye si mchungaji, anatumia jina hilo kuwakilisha kitu fulani, kuna tatizo?
Nimeiona Instagram hiyo. Kuna mtu alinitumia. Mimi ninashangaa sana watu ambavyo tunakuwa ni watu wa kupaniki kwenye mambo ambayo sio ya kupaniki. Duniani hapa ishi tu, kwa sababu usipoishi utajikuta hauishi.
Ishi tu
Ishi tu, usipoishi utajikuta hauishi. Kwa sababu mimi siwezi kumshambulia. Siwezi kumshambulia, na alichokifanya sio kitu kibaya, kwa sababu ile ni kavaa tu kola kujifanya mchungaji. Hajatangaza yeye ni mchungaji.
amejifanya mchungaji.
Amevaa kola kujifanya mchungaji, hajatangaza yeye ni mchungaji, wala yeye sio mchungaji. Naelewa vizuri. Sasa kusema nimshambulie au nimpinge, mimi sijaona alichokifanya kibaya. Unaona bwana, ni sawa sawa tu na comedian hao, mbona wanafanyaga wakina Dula TX. Kuna yule rafiki yangu yule na mmoja nampenda sana huyo. No, anaigiza igiza naye pia anaitwa Aza Boy, Aza Boy. Kuna yule pale mtumishi ambaye anavaa kabisa necktie, anasema uliye inu, ndo nyimbo yake anapenda kuingia. Anaigiza kama mchungaji lakini ni comedian. Sasa mbona yule, mbona hatujamshtaki au kumtukana au kumshambulia? Kwa hiyo tusiwe tunakuza mambo ambayo sio ya kukuzwa. Mwijaku alikwenda Maka. Alipofika Maka akashika Alkaba. Aliposhika Alkaba akaanza kuomba mambo yake, Mwenyezi Mungu nisaidie, msaidie mama yangu, msaidie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, msaidie huyu, fanyie hivi, fanya hivi. Akaomba pa. Akamtaja na bosi hivyo. Lakini watu walifanyaje? Watu walimshambulia. Akiwa kwenye dini yake kashambuliwa, nje ya dini yake kashambuliwa. Kwa hiyo kuna vitu havikwepeki. Kikubwa ni kukashifu dini. Pale hajakashifu dini, amefanya sawa, anatangaza sabuni kwa njia ambayo ni ya kidini, si ndio vizuri? Lakini haina maana kwamba ameichafua dini. Tusikuze mambo. Tunapenda kukuza tu mambo, sababu wako comedian wengi ambao wana act. Umeona mwezi wa Ramadhani ni comedian wangapi wana act mambo yale ya kuzidiwa saumu? Mmoja kuna yule anaitwa Pengo, yule Mwanya sijui. Kuna mmoja aliipiga niliipenda sana. Anamwona mdada anakuja anajitikiza kiki kiki kiki, akaingia chini ya gari, yani kwamba usiniharibie saumu yangu. Unaona bwana? Sasa kuna vitu kama hivyo tusikuze. Yani tusitake hii dunia iwe serious sana kihivyo. Hatutoishi.
Unahisi kwa nini wamesema kwamba kwa nini usingebaki kwenye dini yako, unakuja huku kwa Kristo wakati wewe ni Muislamu na ametoka Maka hivi karibuni?
Ni chuki tu. Chuki tu na uelewa wa vitu. Yani ni chuki tu na uelewa wa vitu, kwa sababu mtu kama amefanya vile amedhalilisha nini sasa pale? Yeye ameonesha kama anamuombea mtu ana matatizo, apendwi, ambia ili upendwe tumia sabuni, si ndio? Sasa kamedhalilisha nini? Mbona huku kuna sabuni za upako? Sasa tukitaka kuanza kufufua mambo mengine huko itakuwaje? Kuna sabuni ya upako wapi imeandikwa kwenye Biblia? Sasa tusikuze mambo. Mimi na sisemi kumtetea, sio rafiki yangu, hapana, sina ukaribu naye wowote Mwijaku kabisa. Lakini tusikuze mambo. Sisi ni Waafrika, sisi ni Watanzania, tusiyakuze mambo tu, tuone tu vitu vingine Okay, amefanya tu basi yaishe. Angekuwa ameshika Biblia na kashifu au ameichana, si ndio? Au ameutukana Ukristo. Sasa kitu kidogo tu kile tayari imekuwa ni kesi jamani.
Angekuwa angeigiza kama shehe, ingekuwa na ukubwa kama huu.
Wangapi wameigiza katika Uislamu wamefanywa nini? Wangapi wameigiza kwenye Uislamu nini wamefanywa?
Umejifunza nini kwa hapo? Na unapenda kuambia kitu gani waumini wa dini zote?
Upendo.
Upendo.
Tubaki kwenye upendo.
Pendani.
Tubaki kwenye upendo, tusiwe wepesi kuhukumu. Hakuna aliye mkamilifu duniani, hata huyu mmoja hayupo. Kuanzia muumini wa kawaida mpaka papa, mpaka maaskofu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, mashehe wa kawaida mpaka mufti. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Ndio maana tunaomba toba, tunamwomba Mwenyezi Mungu mwisho ulio mwema, si ndio? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee dhambi. Kama hivyo Ramadhani inakuja, watu wanaomba toba. Kwaresma inakuja, watu wanafunga, wanaomba toba. Sisi ni wanadamu tunakosea. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, tuwaone wasiofaa, Mungu anaweza akawapa nafasi akawa wazuri kesho kama wao. Tusiwe wepesi kunyosha vidole kwa watu, kwa hukumu na kuwaona hawastahili katika jamii. Hilo ndio neno langu la mwisho.
Sawa. Wakristo na Waislamu asilimia kubwa ambao wale walikuwa wanapenda kuwataki sana, hata wakifanya kitu kidogo ni Waislamu. Wakristo walikuwa wanakaa, wana mambo mengi sana ambayo wanaona kwa watu. Tuseme kwamba Wakristo nao wameanza kuadapt tabia ya Waislamu ya kuwaiga.
Ni kama vile walikuwa wanaona kama walikuwa na take easy, lakini wanaona mbona wenzetu kidogo tu wanawaka, kidogo tu wanawaka, basi na sisi hapana hivyo. Kwa hiyo ndicho ambacho mimi nime notice kwa haraka haraka, kwa sababu hapakuwaga na hizo tabia. Yaani sisi huku, yani kwenye Ukristo mtu anaweza akafanya, watu wanaactia movie mpaka kanisani. Watu wanaactia movie kanisani, mtu anakuja na kimini, anamtega mchungaji, movie kabisa inaactiwa kanisa, sio kanisa la uongo, kanisa kabisa. Yani kama hapa mtu anaweza akaja sasa, APM, naomba nimeona kanisa lako, naomba nifanyie 1 2 3, una accept sawa. Unaona? Lakini sasa ikifanyika upande wa pili katika dini ya Kiislamu, ukali unakuwa mwingi sasa, na wao wanaona kama vile wameanza kufanyaje, wameanza kureact kwamba okay, na sisi mambo yetu sasa naomba yasiingiliwe na kadhalika. Lakini nafikiri tu tutafute amani kwa watu wote. Anasema Waebrania 12, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote ambao huo utakatifu hapana mtu atauona asipokuwa na upendo. Ndio kila kitu. Tumeletwa duniani kuishi kwa upendo, kushirikiana kwa upendo. Tukianza kubaguana hatufiki popote pale, kwa sababu especially Tanzania unakuta huyu kamuoa familia ya Kikristo, familia ya Kikristo imeolewa na Kiislamu, yani tumechanganyika. Unakuta baba mmoja, baba Muislamu, mama Mkristo, mama Mkristo, baba Muislamu, wamezaliwa watoto, watoto wako wanne, hao wawili wanasema mimi nakuwa Muislamu namfuata baba, mimi namfuata mama, vitu kama hivyo. Yani ndo tunaishi hivyo katika jamii yetu. Sasa tukitanguliza upendo tutaishi kwa amani, lakini tukianza kuvutana tutajikuta tunaishi katika mazingira magumu sana. Yes. Neno langu la mwisho, upendo. Tupendane, sisi ni Waafrika, Watanzania, bila kuangalia itikadi ya dini, rangi wala kabila. Nimeona sana kwenye mitandao watu wanatupiana sana maneno. Tuache chuki. Waasisi wa taifa hili wameliasisi hili taifa kwa upendo, kwa muungano, kwa kitu kimoja. Tuwaheshimu viongozi wetu, tuwapende, tuwaombee. Na kumpenda kiongozi wako wa nchi sio uchawa, ni upendo kabisa, kwa sababu ni rais wako, ni waziri wako, ni mbunge wako. Kwa mfano mimi hapa Mheshimiwa Josephat, Mheshimiwa Dr. Josephat Gwajima, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, mimi lakini pia ni askofu mkuu wa makanisa ya ufufuo na uzima duniani kote. Mimi na mheshimu, nampenda kama kiongozi wangu, kama mheshimiwa mbunge wangu, namwombea kwa Mungu katika uongozi wake. Mungu aendelee kumpa neema, uwezo, ufanisi, uelevu katika kutekeleza majukumu yake ya kimungu, lakini pia katika kutekeleza majukumu ya kuhakikisha kwamba jimbo la Kawe linakuwa na maendeleo mazuri, linakuwa na miundombinu mizuri na kadhalika. So unaweza ukamsemea kiongozi wako kwa mambo yaliyo mazuri, sio uchawa wala sio kujipendekeza.
Kuna ukaribu wote na Josephat Gwajima?
Ukaribu uliopo ni kwamba mimi yeye ni kiongozi wangu wa dini, lakini pia ni kiongozi wangu, ni mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Kawe. Yaani hamna ukaribu zaidi ya huo. Na mimi I feel proud yeye kuwa mbunge wangu, na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Yes.
Uliwahi kumwalika labda kanisani kwako akaja?
Hapana, sijawahi kumwalika, majukumu yake ni makubwa sana. Lakini pia kumwalika mtu kunakuwa kuna event maalum, kuna jambo maalum, kuna kitu maalum. Mimi humu kwenye simu kuna namba za viongozi mbalimbali katika taifa la Tanzania. Lakini siwezi kunyanyuka tu nikasema ngoja nimpigie RPC. Kwa ajili ya nini? Au na namba labda ya mkurugenzi wa usalama wa taifa, ngoja nimpigie mkuu. Mkuu, unaendeleaje? Pole na majukumu ya nini? Sasa hakuna cha maana. Hakuna cha maana. Hakuna cha maana. Labda unataka kumpongeza mtu, anaona bwana. Kuchatichati sana kunapunguza heshima. Unamtafuta mtu bila sababu ya msingi ili iweje? Kuna jambo la msingi, unamtafuta mtu. Mheshimiwa Gwajima, bwana pale kanisani bwana, kuna kanisa tumejenga pale, tunatamani uje uzindue. Anakuja kama askofu, anakuja kama mheshimiwa mbunge, anatuzindulia kanisa. Au kuna mradi, kuna hiki kitu cha maendeleo, jambo la msingi. Lakini unamwita hapa mheshimiwa mpaka hapa bwana, tulikuwa tuna harambee feni 5. Ambazo nyinyi wenyewe mngeweza kupambana nazo mkazimudu. Unampelekea mtu proposal, hata yeye mwenyewe anaona ya hii kweli ni kitu cha maana, kitu kizuri. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana na Mungu akubariki sana. Shukrani.
Yes.